Mapenzi ni sawasawa na bustani ya maua. Huwa yanavutia sana, hasa pindi ambapo yanapaliliwa, yanawekewa maji na mbolea pia kwa wakati. Huenda mimi sikuwa na muda na wewe, sikuonesha kwa kujali, ndo maana ukaamua kuniacha solemba. Yote tisa kumi ni kwamba ninashindwa ni namna gani ninaweza kuelezea hisia zangu juu yako. Nakupenda, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Namlaumu sana mwandishi wa kitabu cha hadithi ya mapenzi. Kwa nini aliishia katikati na hakumaliza? Japo sijui ni changamoto zipi zilizomkumba. Washasema wenzetu, kupenda sio kazi, kazi ni kumpata akupendaye na mwenye upendo wa dhati. Mabosi mko wapi? Mko wapi mabosi, mniajiri nipate kazi?
Laban, mbona mimi nakupenda lakini? Laban, Laban, sasa unaenda wapi? Mimi nimeshafika hapa, njoo tuzungumze. Laban, mimi nakupenda lakini kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi Laban? Alafu kwa nini moyo wangu unapenda sehemu ambayo hupendwi? Unalazimisha mapenzi kwa mtu ambaye hanipendi. Kwa nini inakuwa hivi? Alafu Laban, kwa nini unapenda mtu ambaye hakupendi? Unataka akuue au? Unataka kufanyia nini? Maana mimi ndo ninayekupenda lakini hutaki hata kunisikiliza. Ila naamini haya mambo yana mwisho tu, na hatima yake itakuwa nzuri, naamini.
Baby, nimekuandalia zawadi nzuri sana. Kama utojali ningependa nikupatie.
Kweli?
Kweli baby.
Sawa, nitafurahi nikiona.
Sawa, nakuomba fumba macho malkia wangu. Hii hapa zawadi nzuri kwa ajili yako mpenzi wangu. Zawadi ambayo inaendana na uzuri wako. Ningependa ufumbue macho.
Wow, nzuri, nimeipenda.
Kweli baby. Zawadi hii ni uhalisia wa uzuri wako. Inang'aa, inavutia, ina harufu nzuri kama wewe mwenyewe.
Ni ua zuri sana na ina harufu nzuri pia. Nimeipenda, asante.
Kweli baby. Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ha? Abi. Kuba babake. Ni kitu gani unafanya hapo? Ina maana haujui kwamba Pendo ni shemeji yako, si ndio?
Laban jamani, kwa nini unapenda kunifuatilia? Mimi sio wako tena, nafasi ulishaipoteza. Sasa nataka nikuhakikishie, kwa nafasi umeshaikosa na mimi umenikosa pia.
Laban. Laban.
Raba. Raba.
Laban. Laban. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyu ni rafiki yangu huyu, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sio sawa kile ambacho ninamfanyia Laban ujue. Afu isitoshe amepata matatizo pale alipo. Amezimia na pale alipo sio sehemu salama kwake. Kwa nini unataka tumwache? Haijalishi nini kimetokea baby. Haijalishi, lakini bado atabaki kuwa rafiki yangu.
Abi jamani, unajua mimi sipendi wanaume wenye huruma. Nachukia mtu mwenye huruma. Sasa unamhurumia nini yule ndugu yako wewe? Wa nini? Ukaenda ukaambia muuaji huko. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Wote unafuata mtu mwingine. Sipendi bwana.
Hayo maneno ni ya kuniambia mimi kweli, na wakati unajua yule ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu ambaye tumetoka naye mbali. Haijalishi nini kimetokea baby. Kama wewe hauwezi kumsaidia, basi mimi nitafanya nikiwa mwenyewe.
Labani huyo.
Sasa unaenda wapi? Baby jamani, usiende. Wewe unataka kwenda kule ufanya nini tena? Wakati mimi nimekuja kwa ajili yako. Alafu kuna surprise nimeandaa kwa ajili yako. Tena nikakupatie. Sema surprise ushaiharibu. Twende.
Sister, labda nikuondolee tu wasiwasi. Blaza hapo ni mshtuko tu wa moyo ambao umempata. Yaani kazimia tu. Lakini baada ya muda mchache anaweza akazinduka. Ni vile tu unaweza kumpepea pepea, huenda akawa sawa baadaye. Alafu kingine, ile hela bodaboda ile, mimi naona ni bora ukamnunulia juisi mgonjwa.
Asante kaka, nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa. Basi mimi naenda kwenye harakati zangu. Wewe endelea tu kuuguza hapo mgonjwa.
Asante, nashukuru.
Sawa.
Karibu tena.
Asante sana.
Mimi naamini utakuwa sawa Labani. Utakuwa sawa. Ni kipindi cha muda tu. Mimi nakupenda Labani. Nakuthamini. Nakujali. Huenda hata ungekuwa na mimi yote asingekupata Labani. Mimi mwanamke ambaye nakuthamini, nakupenda. Hutaki hata kunisikiliza. Hutaki hata kunijali. Afu mwanamke ambaye hakupendi ndio unamng'ang'ania. Jamani. Unataka ukutwe na nini? Au mpaka mwanamke akuoe? Mungu wangu. Amini tu utakuwa sawa. Mwenyezi Mungu atakujalia. Utakuwa sawa Labani wangu. Asante Mungu.
Pendo, Pendo, nakupenda Pendo, uko wapi Pendo? Ah, malaika wangu uko wapi? Uko wapi malaika wangu? Pendo, Pendo, Pendo jamani, Pendo, wewe ndo mwanamke ambaye unatakiwa kuwa na mimi. Nakuhitaji, kwa nini unanikataa Pendo? Ah, Pendo, wewe ni mwanamke ndoto za maisha yangu jamani. Pendo, malaika wangu uko wapi? Kwa hiyo hutaki kunielewa jamani, unanifanyia hivyo. Ah.
Labani, hebu tulia. Hebu tulia kwanza. Naomba unisikilize Labani. Huyo Pendo ni nani kwako? Unampenda mwanamke ambaye hakupendi. Mimi ambaye nakupenda hutaki kunisikiliza.
Pendo.
Hivi Pendo angekuwa nakupenda si angekusaidia? Sasa Pendo yuko wapi? Na sasa upo na nani? Huyu mwanamke ambaye unamng'ang'ania Labani hakupendi, hataki hata kukuona.
Ah, Pendo. Pendo, Pendo, mimi nakupenda.
Oh my God.
Ah, Pendo. Pendo, mimi nakupenda. Uko wapi malaika wangu?
Naomba utulie. Nilikuwa sijawahi kuamini kama mapenzi yanatesa hivi na mapenzi yanaumiza kiasi hichi. Leo ndo nimeamini kwamba unaweza kumpenda mtu ambaye hakupendi. Alafu anayekupenda ndo usimthamini, ukamthamini ambaye hakupendi.
Hebu angalia basi samani yangu jamani. Labani. Nini?
Usijali rafiki yangu, mi na wewe ni marafiki, sina rafiki mwingine, mwenyewe unajua.
Unanitisha bana. Wala sio mimi nimekuja. Nilikuwa na ombi moja tu. Pia nilikuwa naomba unishauri kuhusu huyo Labani. Labani mimi nampenda sana. Na nishamfuata zaidi ya mara mbili. Nikamuelezea hisia zangu kwake. Akasema ana mtu wake. Naomba uniambie kama kuna kitu ambacho Labani anakipenda au nifanye nini ili niwe na Labani?
Kiukweli nikisema nikwambie vitu ambavyo Labani anavipenda, kiukweli mimi naweza nikasivijui. Ila kuhusu masuala ya mapenzi kwamba wewe unamtaka Labani, mimi nafikiria inaweza ikawa bifu tu, sababu mtu kashakwambia kwamba yeye ana mtu wake, alafu na wewe tena unataka uende pale pale, unaweza ukatengeneza bifu kubwa baina yako wewe na yule mtu wake. Kwa hiyo wewe ungeachana naye. Na kuhusu kitu ambacho labda nikushauri wewe Labani, mradi umpate, hakuna kitu kingine. Wewe mwanamke, mimi na imani kwamba kuna vitu unaweza ukavifanya ukamnasa tu Labani, yaani bila nini wala nini. Yaani kuna vitu ukivifanya, wewe si mtoto wa kike, unaweza ukamnasa Labani.
Sawa, nimekuelewa. Ila kwenye upande wa kusema kwamba inaweza katokea mabifu, hapana, ni kitu ambacho mimi siwezi ruhusu. Yaani siwezi ruhusu kitokee hicho kitu. Pia na kama itatokea mimi kuwa na Labani ambaye atajua ni mimi na wewe na Labani, lakini kusema eti kwamba watu wengine wajue, kwanza mimi nataka iwe siri. Kwa hiyo nikuondoe tu shaka. Hamna jambo lolote baya ambalo litatokea.
Sawa. Ila chunga sana ushauri ambao nilokupa, usije ukautumia vibaya ukaja kusababisha ikaja kuwa mabifu baadaye. Kwa hiyo kama unafanya mambo yako, fanya kwa kuwa makini sana.
Sawa, asante kwa ushauri, mimi nimekuelewa.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Pendo kama pendo.
Samahani rafiki yangu, mi naomba nikuulize kitu kimoja. Kwani mapenzi ni nini?
Mbona swali gumu alafu ghafla hivyo? Mapenzi. Mapenzi Sina uhakika sana na jibu ambalo nitakupatia, kwa maana ukimuuliza mtu mapenzi ni nini, kila mtu ana jibu lake. Hayawezi yakafanana, kwa maana kila mtu amepitia changamoto mbalimbali kwenye mapenzi. Lakini naweza kusema kwamba mapenzi ni kidudu mtu fulani hivi ambacho kinasumbua watu wengi. Licha ya hilo mapenzi, naweza kusema kwamba ni baina ya watu wawili wanapokubali kuwa kitu kimoja na kila mmoja wao kukubali kubeba madhaifu ya mwenzie.
Hilo mapenzi naweza kusema
Kwa ninavyoelewa mimi, sasa sijajua kwa mwingine, maana mapenzi bwana, ukimuulizia mtu kila mtu atatoa jibu lake kadiri anavyoyaelewa mapenzi. Labda nikuulize, kwa nini umeniuliza hivyo?
Amna, nimekuuliza tu.
Pendo? Haya bwana. Tuondoke basi.
Mimi naishia hapa tu. Acha rudi nyumbani.
Sawa. Jioni basi uje nyumbani, si unajua mimi nikiwa peke yangu pale naboeka pale.
Nikimaliza tu kazi mimi nitafika kwako. Sijali rafiki yangu.
Pendo.
Abe.
Kwanza ninashukuru kwa kuitikia wito. Huenda kuna kazi ulipaswa unazifanya kwa wakati huu. Maana kukutana huwa tunakutana jioni tu. Lakini nashukuru kwa kuwa nimekuita umekuja. Asante sana. Sikutegemea kama utakuja kunisikiliza hisi.
Usijali rafiki yangu, mi na wewe ni marafiki, sina rafiki mwingine, mwenyewe unajua.
Nafahamu ya kwamba mimi na wewe ni marafiki na unaga rafiki zaidi yangu. Lakini kuna kitu ambacho nahitaji kukiongea siku ya leo ambacho sikuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, licha ya kwamba tuna urafiki muda mrefu sana.
Ni nini hicho? Pole rafiki yangu, vipi nikakuletee maji?
Achana na maji. Isitoshe dukani kwenyewe ni mbali. Kitu chenyewe ni kwamba mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia rafiki yangu.
Nafikiri utakuwa hujanielewa. Lengo la kukwambia kwamba nakupenda, maana yangu ni kwamba nahitaji tuwe na mahusiano.
lengo la kukwambia kwamba nakupenda, maana yangu kwamba.
Yaani kama ikimpendeza Mwenyezi Mungu, tuishi kama mke na mume.
Mbona umejisahau? Ulijua uko kitandani?
Lakini sio kama mimi ndo nimejisahau. Si tulikuwa tumekumbatiana wote. Hata wewe umejisahau pia. Labda nikuulize wewe, mbona wewe umejisahau pia?
Nimejisahau kwa sababu hata mimi nilikuwa nakupenda pia. Nilikuwa naisubiri nafasi kwa muda mrefu tu. Leo nimeipata, ndio maana nimekukumbatia muda mrefu.
Ina maana wewe ulikuwa unanipenda kabla, lakini hukuniambia. Unajifanya msiri wewe. Lakini pia hata mimi ndo sababu pekee iliyofanya niwe hivyo, nijisahau kwa kumkumbatia mtoto wa kike ambaye mashallah. Kwa hiyo na huo ndo ulikuwa Kuwa mwanzo wa safari yetu ya mapenzi kati yangu mimi na Pendo.
Na huo Huwezi kuamini mwanangu Abi.
Niambie mwanangu.
Kila kitu sasa hivi kimenyoka hivi baada ya kufata ushauri wako. Yule mchumba ameingia kingi mwenyewe, hata sijajielezea sana yani.
Mimi nilijua mwanangu na nilikwambia. Yaani mimi nilikuwa naona zile dalili tu kwamba mchumba anakuja geto mchana anaondoka usiku. Mchumba mara anapika, mara afue, mara afanye usafi. Yaani kwa akili tu ya kawaida unaelewa kwamba hapo maana kakushtua mapema mwanangu, silembe mwandiko.
Ama kweli mapenzi ni upofu. Mimi nilivyoona kuwa anakuja nyumbani, anashinda, anapika, tunakula, muda mwingine anaondoka saa 3 kasoro ndo anarudi kwake. Niliona labda itakuwa ni urafiki wetu tu kwa sababu tumedumu kwa muda mrefu. Kumbe ndo anaelezea sasa hisia zake juu yangu. Sikuelewa hilo. Nashukuru kwa ushauri wako bro.
Haina noma ndugu yangu. Wanawake ni wazito sana kwenye kuongea, ila kwenye wanatumia hisia zao zaidi kueleza kuliko kuongea. Kwa hiyo ukiweza kumuelewa mwanamke ndio hivyo. Mimi nilimuelewa ndio maana nikakwambia mwanangu. Ila nashukuru umetimiza lengo.
Kwa sasa hivi ukimuona usimuite Pendo.
Sasa hivi yule shemeji, ile shem la dunia,
Shemeji.
shemeji hana baya sasa hivi.
Mambo mengine vipi?
Ah, safi ndugu yangu.
Good good.
Tupo tunapambana.
Ya mwanaume mapambano bro.
Ah, muhimu bila kuchoka.
Vipi, uliniambia kazini una harakati za kufukuzwa?
Kweli mwanangu, kazini changamoto zipo nyingi. Na tulikuwa kwenye hatihati sekeseke ile, lakini namshukuru Mungu sasa hivi mambo yamekaa sawa.
Mungu ni mwema, uongo?
Mungu ni mwema.
Ni kweli Mwenyezi Mungu najua ni kila kitu kwenye maisha yetu. Na mpaka huo mpango umeweza kukamilika hautofukuzwa tena kwenye kazi yako ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo, au unasemaje?
Ni kweli. Yeye ndo kila kitu.
Pamoja sana. Ni unyama mwanangu Abi.
Kwa hiyo ndugu yangu, haina noma.
Unyama sana yani.
Alionekana ni rafiki mzuri na mwenye ushauri mzuri kabisa, lakini sasa
Labani.
Niambie rafiki yangu Kendi.
Uko poa?
Ah, niko poa, sijajua upande wako.
Mimi niko poa. Vipi umetokea wapi?
Ah, natoka nyumbani ndo naelekea kwa fundi hapa nirekebishie saa yangu hapa, si unaona imekatika hii.
Oh, kuna usalama lakini.
Usalama upo? Off kwako?
Mimi niko poa.
Okay, fresh.
Labani.
Kuna shida?
Hapana. Hamna shida. Ila nilikuwa naomba unisamehe kwa hicho kitu ambacho naenda kuongea.
Kitu gani hicho?
Labani, mimi nakupenda.
Sasa hicho kitu ndo umeomba mpaka msamaha. Kwamba kama utakuwa unakosea nikusamehe.
Hapana.
Mbona hata mimi nakupenda pia.
Labani, mimi najua unanipenda kiurafiki. Ila mimi sikupenda kiurafiki. Mimi nataka na mahusiano na mimi. Nakupenda Labani. Natamani kuwa na wewe. Unataka nifanye nini ili ujue nakupenda? Naomba unielewe basi. Wewe ni mkaka mzuri, ni handsome. Yaani kwenye mtaa huu inatakiwa utoke na Kendi tu.
Hebu acha kutia huruma cha kwanza. Mbona sifa zote ambazo unanipatia mimi sina hata moja? Yaani nikijitazama kabisa taswira yangu hii, sura hii ni ya kiume. Handsome ni majina ya watoto laini laini tu, sio kama mimi. Lakini pia niseme kwamba mimi labda sikuwa bahati yako wala wewe kuwa bahati yangu mimi. Namaanisha kwamba tayari nina mahusiano. Na kwa siwezi nikawa na mahusiano mara mbili, inakuwa ni uchafu.
Labani, sio hivyo. Yaani hata at least ungekuwa labda na mke ndani. Kidogo kwa ungekuwa kuna ugumu. Upo na mahusiano na mtu, ushindwe kuwa na mimi. Hata ambao wapo kwenye ndoa wana wanawake wa nje. Wai wewe?
Shit. Unajua wanaume tunatofautiana. Mtu anaweza kuwa na mahusiano kulia na akawa na mahusiano kushoto, lakini sio kwangu mimi. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani kwa kweli. Nakutakia wakati mwema.
Hapana Labani, sio hivyo. Nionee huruma mimi mtu mwanamke mwenzio Labani.
Amna bana. Basi. Kendi, jiheshimu, heshimu jinsia yako. Sawa? Hata kama mtu umempenda, we ni mwanamke. Jiheshimu. Anyway, nisikukosee heshima na kutakia wakati mwema.
Nipendekeza kote huku kujibalaguza, afu mtu ana time na mimi.
Mabinti siku hizi wamepoteza haiba zao za kike. Nilishangazwa sana kutamkiwa neno nakupenda na mtoto wa kike Kendi.
Karibu.
Asante.
Lakini pia pole kwa kunisubiria, maana nilitoka kidogo, nilifika kwa fundi saa mara moja, maana saa yangu ilikuwa imekatika. Lakini hata hivyo nimemwachia, bado naendelea kurekebisha.
Usijali, hata hivyo sijafika muda mrefu. Nafika sasa hivi tu.
Wow. Ukinikumbatiaga kama hivi, kuna kijoto fulani hivi na kifeel. Mbona hivyo tena? Kuna shida gani?
Wewe, hii perfume uliyopulizia umeitoa wapi? Sijawahi kuona ukiwa na perfume ya namna hii. Perfume zako zote mimi nazifahamu. Hiyo umeitoa wapi?
Amna, unajua nilipotoka kwa fundi saa nilipitia kwa mwanangu Abi yule. Si unajua tena mimi na yeye ni marafiki sana. Kwa hiyo wakati wa kurudi nikaona sio mbaya kama nitaulizia perfume.
Oh.
Au kuna ubaya?
Hamna ubaya, lakini kuwa makini. Usio unajipulizia perfume ovyo ovyo. Maana unajua mimi na wivu ile balaa. Nikishasikia tu perfume tofauti na za kwako, naanza kujisikia wivu.
Ya ukweli hayo.
Kweli.
Picha nikamchukua na video. Hizi hapa shoga yangu nimekuletea uzione, maana huu ni ushahidi kwako. Kwenda kumwonyesha yule mkaka atakusaka wewe, yani kilazima ataingia kwenye mtego wako. Haya.
Yaani shoga yangu utakuwa umenisaidia sana.
Mambo kwa ushahidi.
Sasa hapa shoga yangu mambo lele lele. Yaani ule bwana nimempata ni kiroho safi kabisa. Maana alikuwa anakataa kumwacha yule demu, alikuwa anampenda. Sasa huu ushahidi tayari kashakuwa kwangu. Yaani hapa mambo kwa ushahidi, mambo lele lele. Yaani hapa sasa sikutaji kama wewe ndio umesema. Na mimi mwenyewe ndio nimeona. Upo?
Usije ukanitaja shoga yangu. Mimi mdomo tu ila nguvu sina dada.
Nguvu una?
Sina.
Unakaa dirishani ndani kwangu. Unaongea dirishani.
Ai shoga yangu nikutumia sasa hivi au baadaye?
Sasa sijaweka bando, ila kama una bando nitumie. Nikiweka bando nitafungua.
Shoga yangu kwa heri basi mimi naondoka.
Sawa shoga yangu, kwa makini.
Haya baki salama.
Bye.
Haya.
Bye.
Mbona katika tu kidogo? Eh? Hivi unategemea ni mwanaume gani ambaye anaweza akakuona wewe akashindwa kuonyesha hisia zake? Kila idara umekamilika. Eh? Jicho unalo, lips unayo, shingo unayo, eh? Na nyama pia Mungu akubariki wewe. Hivi mimi ni mwanaume kweli mpumbavu niache kukufuatilia wewe? Usiwe hivyo bwana. Na mimi sipendi kusimama hivi kwenye mazingira kama haya. Napenda kukaa na wewe sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo tusiwe tuna watu wa kuzungushana zungushana sana. Mimi naomba tu nipate namba yako ya simu basi ili tuweze kuwasiliana.
Kwani wewe vipi? Umeng'ang'ania namba yangu, namba yangu, namba yangu ya nini? Maana toka huko unanifuatafuata nyuma nyuma kama unanidai. Sitaki, kwa lazima.
Unajua siwezi kukulaumu Fatma. Najua hiyo ni sifa ya kila mwanamke anapokutana na mwanaume siku ya kwanza lazima awe ni mgumu mgumu tu. Si umeelewa? Eh? Ni sawa sawa wewe uwe mkate, mimi niwe chai. Basi naomba basi kwa leo wewe mkate, mimi niwe chai. Hata uwe mlaini basi jamani mama. Nakuomba basi andika basi namba yako ya simu. Sio hivyo.
Naandika ila sitaki usumbufu. Ndio habari za kupiga na simu usiku wa manane sitaki.
Sio usumbufu. Come on Fatuma. Yaani unaanza tena kunipangia limiti tena kupiga simu muda gani?
Si umenilazimisha, nimekwambia sitaki, umekaza kunilazimisha. Haya ndio nishakupa na masharti ndio haya.
Basi sawa, naridhika.
Nashika.
Ngoja kwanza nikupigie, sije kama umenipa namba ya gari. Maana nyinyi warembo kukutoa namba za gari ikiwa mtu mtaki.
Ishaita.
Hebu ngoja naita.
Mbona umechelewa kufungua mlango hivyo?
Nilikuwa nimelala, si unajua tena kazi zetu za usiku hizi. Ningekuwa nafanya kazi ya mchana wala usingenikuta hapa. Karibu.
Asante. Mwanamke unayempenda. Shika simu.
Walikuwa wapi?
Walikuwa wapi? Ametoka kwa mwanamke wako. Washamaliza kila kitu. Ndio nimechukua hiyo video. Hiyo situation unasema walikuwa wapi? Laban, utakuwa mjinga mpaka lini wewe? Unataka mwanamke akuue?
Mwanamke yule ni malaya Labani. Jaribu kunielewa basi. Mimi nakupenda Labani. Silali kwa ajili yako. Nakuhitaji. Natamani uwe na mimi. Mimi nimetulia Labani. Mimi sio kama wanawake wengine. Huenda labda alikupa ahadi zimekuwa za uongo. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi nikipenda nimependa kweli. Ukiwa na mimi utatulia zaidi, maana mimi nimetulia, sina mambo mengi. Lakini wewe mwanamke wako kila siku atakuwa anakupandisha BP.
Basi. Basi. Lakini mbona hata yeye alisema hivyo hivyo kwamba hataweza kuwa na mwanaume mwingine, atanipenda kuliko chochote, atakuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yangu. Kutokana na ahadi ambazo alikuwa ananiahidi, sikutegemea kama ataweza kunifanyia vitu kama hivi. Kwa hiyo nahofia hata nikikukubalia. Okay, sawa.
Oe Ninja.
Oya.
Wanalaje mpaka saa hizi mwanangu huko?
Ah, Mingo.
Wanaambia ndugu yangu.
Kama kawaida Mingo.
Kama fresh kama mambo yanaendaje?
Fresh mwanangu, niambie.
Fresh. Sasa mwanangu, mimi nimekuja kuna jambo moja nataka nikwambie. Kuna kitu mwanangu kimenitokea hapa majuzi kati. Kuna mtoto nimemkamata mtaani mwanangu.
Ndio.
Alichonifanya yaani mpaka sasa hivi hata siamini yani. Kachukua simu, kachukua hela magetoni, kachukua vitu vingine kasepa yule mtoto. Alafu sijui hata anapokaa ni wapi yani.
Huyu mtoto yupoje yupoje mwanangu?
Si mtoto mmoja hivi anakamtaa kati hapo mnene mnene kidogo, Mungu kamjalia kidogo mweusi mweusi hivi, mfupi.
Ndio.
Anaitwa Fatma.
Fatuma. Vipi sasa unaonaje kama vipi tumpigie doria mshikaji wangu?
Haina haja tufike huko kwa sababu ushahidi sina. Tunaweza tukamkamata tukaanza kuongea naye, mwisho siku akanigeuka na ushahidi sina. Si umeelewa eh? Tutafanyaje hapa?
Sema mwanangu anatakiwa kuwa makini sana. Sababu watoto wa sasa hivi mwanangu, hawa wanaitwa chura, kanasa. Kwa hiyo mwanangu hapo kwenyewe mshukuru Mungu kaja tu kapiga sijui kuna wengine anapigwa chumba kizima mwanangu. Kwa hiyo mshukuru sana Mungu.
Se, mwanangu, ila kunibia simu ndo kanipa sababu mimi kwenda kuchukua simu nyingine kubwa. Nilikuwa na kiswaswadu lakini nimeenda kununua simu kubwa. Kwa hiyo bado hajanifelisha vile vile.
Ah, ndio maana kumbe hata jana nakupigia mwanangu sikupati.
Nitapatikana vipi? Simu ndo kama hivyo kashaiba. Ila sasa hivi niko hewani sababu nimerenew line zangu.
Pole sana mwanangu. Unajua watoto wa sasa hivi wanaitwa chura. Kwa hiyo unatakiwa uwe na umakini kweli mwanangu. Maana wanasafisha kila kitu. Yaani shukuru sana Mungu mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu.
Sasa umesikia kuhusu mama ndugu yetu Labani?
Kafanyaje tena?
Wewe si unajua mwanangu kwamba Labani na Pendo wanapendana, japokuwa Pendo alikuwa miausho miausho nini, lakini Labani alimpenda hivyo hivyo. Lakini cha ajabu sasa hivi kwamba Labani kabadilisha maamuzi mwanangu. Anatoka na nani? Na Kendi.
Sema mwanangu, yaani ushirikani wake wote ile kupendana, popote wanapokwenda wanaenda pamoja, mapenzi moto moto mtaani hakuna asiyejua. Kambwaga.
Mwanangu. Ila mi ndugu yangu, mi narudi pale pale mwanangu, kuwa makini na hawa wanawake wa sasa hivi. Unaweza ukapata matatizo makubwa tu kupitia haya mambo haya. Kuwa sana makini mshikaji wangu.
Aisee, kweli mahusiano bwana ni changamoto sana ndugu yangu.
Mwanangu, yani kuwa makini sana mwanangu. Bila hivyo unaweza ukapata matatizo hivi hivi.
Sasa mwanangu, ngoja mimi nikuache basi kama vipi.
Haina noma, mi nipo mwangu, niko napiga piga kazi ndani humu. Acha niendelee na kazi zangu.
Uko na shemeji nini saa hizi?
Hamna, kuna kazi tu ndogo ndogo nazipiga.
Basi poa mwanangu, nitakuvutia waya basi.
Pole sana ndugu yangu. Unajua Kendi alinifata na kuja kuomba ushauri afanye nini ili aweze kukupata. Na mimi sikuwa mchoyo, nikamshauri. Nafikiri ni vizuri zaidi kama mmekuwa pamoja, lakini pia ni wakati sahihi wa kumsahau tena Pendo na kuwa na Kendi.
Kumsahau Pendo siwezi. Ingewezekana kama endapo labda mahusiano yetu yameanza ghafla binivo. Lakini we mwenyewe ni shahidi, unajua. Sisi tumeanzia katika urafiki ndo yakafuatia mahusiano. Kwa kumsahau inakuwa ni ngumu. Na ukizungumzia kuhusu Kendi, mimi sijawahi kuwa na hisia naye hata siku moja. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea najutia kwa nini nimefanya maamuzi magumu ya kuweza kulala na Kendi pasipo kutafakari kwanza.
Kama kulala naye umeshalala naye, haiwezi kubadilika, na kingine siku haziwezi kurudi nyuma.
Mapenzi bwana, acha yaitwe mapenzi. Yaani naamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia urefu mithili ya twiga. Maana kwa ule ujasiri ambao nilikuwa nao mpaka anafika Muhimbili angekuwa amekufa.
Ila rafiki yangu, unajua umenishangaza sana. Mimi nishakuzoea wewe kwamba mambo haya kuyatumia ukiwa kule machinjioni, kumbe hadi huku Uswahilini
Tatizo mimi haya sio mambo yangu, mapenzi yashanivuruga bro. Wewe mwenyewe unajua kabisa Pendo nampenda kiasi gani. Yaani ile jamani ningelikamata mimi ningeua kabisa.
bila ile migoko yake.
Baridi twenzetu au vipi?
Haina noma hapa, mimi naona kama kushia.
Jua kali hili.
Niambie bwana.
Fresh inakuwaje?
Ai bwana, fresh mwanangu.
Vipi naona?
Mwanangu, si wajua mguu umetoka nyumbani kwa unakuja kwako.
Okay, unakuja nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa natoka home hapa, kuna jamaa kanicheki. Nataka nikamsikilize hapa.
Sema nini unajua ndugu yangu?
Ndio.
Kendi alinifuata nyumbani. Katika kunifuata kunieleza, katika maneno yake alionieleza kwamba Kendi ana ujauzito wako.
Yaani Kendi amekufuata nyumbani kwako anakuambia kwamba ana ujauzito wangu. Ina maana ameshindwa kuja kuniambia mwenyewe.
Mimi sijui, ila kutokana na jinsi tunapoishi mimi na wewe na yeye Kendi, ndio maana akanifuata.
Kamwambia atoe.
Hapana ndugu yangu. Kwa nini unataka kukiua kiumbe ambacho hakistahili? Hiyo huo ujauzito ni wa kwako wewe. Kinachotakiwa wewe ni kumwangalia tu Kendi. Mambo mengine sasa hivi unatakiwa uyaache mwanangu, muangalie mwanao ambaye atakayezaliwa.
Lakini Mr. Ninja, wewe mwenyewe si unajua kabisa Kendi mimi sifagilii. Nililala naye tu siku moja kwa sababu nilikuwa na uhuru. Sijawahi kumpenda wala sijawahi kumfikiria kwa lolote. Unajua kabisa hisia zangu zote zipo kwa Pendo.
Usiseme hivyo ndugu yangu, sababu hata sisi wenyewe wazazi wetu angesema tuue hadi leo tusingekuwepo, lakini kwenye maisha yale yale ya shida na raha mpaka tumekuwa hivi. Umri yani kwamba umri nini kwamba wakati ukifika umefika tu mwanangu. Yaani usiangalie sijui eti oh mimi sasa hivi sina nini.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi atakuwa wapi? Yupo nyumbani kwake?
Kendi aliniambia yeye baada pale kutoka alivyoniaga kwamba yeye anarudi nyumbani.
Acha niende. Hiyo mimba lazima atoe. Na kama akikataa kutoa, nitafanya navyojua mimi atoe hiyo mimba.
Fanya hivyo ndugu yangu. Hayo ni maamuzi ya haraka.
Unajua Labani, mimi hizi taarifa nimeletewa na Ninja. Kwa wewe kuna mwanamke umempa ujauzito.
Ni kweli unachokiongea. Na mpaka nimefunga safari kutoka nyumbani na kuja kwako ni kwa ajili ya kupata ushauri kutoka kwako. Maana hapa nimefikiria akili mpaka nahisi nimechoka sasa. Niwe naye huyo mwanamke, niilee mimba, na ukiangalia umri niliokuwa nao, mimi naona sio umri sahihi wa kuweza kulea mtoto. Yaani niwe na mwanamke ndani kwangu kabisa. Mimi naona ni changamoto kwangu. Au wewe unasemaje? Unanishauri vipi ndugu yangu?
Sikiza nikwambie ndugu yangu, umeelewa eh? Hapo mimi sioni haja wewe kichwa kuwaka moto. Kwa sababu haya yote wewe mwenyewe ndio umeyatafuta na umeyapata. Mimi nafahamu fika kwamba yule mwanamke alikuwa sio lengo lako.
Ya, nilipita tu, yani ni vile tu shida hizi ndogo ndogo unajua kwa mwanaume zinakuwa ni kama matatizo. Nikaamua kupita tu. Sikuwa na malengo naye hata kidogo mimi.
Cha kukushauri mimi, wewe kaa na huyo mwanamke, lea ujauzito ili uweze kupata mtoto na ikiwezekana uishi na yule mwanamke, kwa sababu wewe mpaka sasa hivi umri wako ni mdogo. Ukiangalia ni kweli huwezi kupambana na vitu vyote hivi, lakini hakuna jinsi.
Unajua mimi kwa umri niliokuwa nao sasa hivi, mimi sidhani kama ni wakati sahihi wa kuweza kuwa na mwanamke. Niweke ndani kabisa nilee. Alafu isitoshe wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nimekufa nimeoza kwa Pendo. Nitawezaje kumleta mwanamke mwingine ndani? Unafikiri Pendo mimi atanichukuliaje? Japo yupo na mwanaume mwingine, lakini haimaanishi kwamba ndo nimfanyie hivyo. Mimi nampenda, yani sikuwahi kutegemea kwamba naweza nikamsaliti Pendo. Namuhitaji kwenye moyo wangu, atanichukuliaje kuona nimechukua mwanamke mwingine?
Yaani wewe huwezi kukaa ukamfikiria mwanamke mwingine ambaye unajua kabisa ana mahusiano na mtu mwingine. Utajipa shida katika akili yako. Yaani ukamfikiria mtu mwingine ambaye unajua kabisa ana mahusiano na mtu mwingine. Mimi ninachoona mimi, huyu ndo mwanamke sahihi kwako wewe. Kwa sababu umehangaika hangaika vya kutosha, hapa ndo ilipokuja kudondokea. Kaa na yule mwanamke, ule ujauzito, ufanye maisha na ikiwezekana pia umuoe, kwa sababu pia hata hivyo umri wako wewe mwenyewe haujafikia vigezo vya kufanya hivyo vitu vyote. Lakini huwezi kujua Mungu ana makusudio gani kwako wewe. Kwa haina haja ya kubishana bishana hapa.
Hebu ngoja kwanza. Kwani hakuna njia yoyote ya kufanya tukaweza kutoa hiyo mimba?
Siwezi kukushauri. Tena siwezi kukushauri kabisa ukamfuata yule mwanamke utoe ujauzito wake. Never.
Okay.
Kwa nini usifanye maamuzi tu kukaa na huyu mwanamke? Kwa sababu huyu ndo mwanamke sahihi kwako na Mungu kamleta kwako. Ndio maana hata ile tatizo la ujauzito limetokea. Kama Mungu hakupanga hili jambo, basi lisingeweza kutokea. Kaa tafakari. Wazo la kutoa ujauzito mimi siwezi kukubaliana nalo.
Nafikiri nimekuelewa. Nitajaribu kulifanyia kazi.
Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Unatakiwa ukafanye kazi, sio kujaribu, ukafanye kazi.
Wewe huwezi kukaa ukamfikiria mwanamke mwingine ambaye unajua kabisa ana mahusiano na mtu mwingine. Utajipa shida katika akili yako. Yaani ukamfikiria mtu mwingine ambaye unajua kabisa ana mahusiano na mtu mwingine. Mimi ninachoona mimi, huyu ndo mwanamke sahihi kwako wewe.
Yote 9-10 ni kwamba tayari nishakuwa na Kendi, lakini pia na imani penzi letu litakuwa ni zuri, litashamiri vizuri zaidi ya tulivyokuwa mimi na Pendo mara ya kwanza, kipindi ambapo mapenzi yetu yalikuwa yameshamiri. Penzi hili litakuwa ni zuri zaidi. Kwa ndo hivyo bana, baada ya kunishauri wewe, nilifika nyumbani nikajaribu kutafakari ushauri wako. Nikaona haitoshi, ikabidi nifike nyumbani kwa Mingo nikamuomba anishauri kulingana na changamoto ambayo ilikuwa ishajitokeza kwangu. Na kweli nilivyoomba ushauri na yeye akanishauri hivyo hivyo kama ulivyonishauri wewe, kwamba kutelekeza kiumbe ambacho ni damu yako ni makosa makubwa sana. Kwa maana hicho kiumbe ambacho unataka ukitelekeze huwezi kujua baadaye kinakuja kuwa nani. Inakuwa sio vizuri na ni jambo ambalo alimpendezi Mwenyezi Mungu. Kusema kweli, alivyonishauri kwa maneno yake nikaunganisha na wewe ulivyonishauri mwanangu. Kwa hiyo maamuzi yangu mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, Kendi nipo naye nyumbani.
Ah, yupo nyumbani? Ndio.
Nimeamua niwe naye, na kuhusu swala la Pendo niliweke pembeni kwa sababu nampendaje mwanamke ambaye anipendi? Ni kweli nimemvumilia kwa kipindi cha muda mrefu, lakini yeye tayari ana mwanaume mwingine. Kwa hiyo nimeona kabisa ni kitu ambacho kitanipeleka mimi saikolojia yangu iende kuharibika. Ni bora niwe na huyu anayenipenda hata kama sijampenda kwa sasa hivi, na imani tutapozidi kuishi nitampenda. Kwa ndo hivyo mwanangu, au wewe unasemaje katika hilo?
Ah, mimi rafiki yangu bwana nikupongeze. Kitu ulicho, yani uamuzi ulioufanya ni uamuzi mzuri sana. Sababu yani kama ungeenda kinyume na nilivyokushauri, na Mingo naye alivyokushauri, kiukweli ungekosea sana.
Da, kweli mwanangu, natamani mtoto wangu awe wa kiume.
Inaweza ikawa, unajua mipango ya Mungu
kabisa. Basi sawa, unaenda kumwona shemeji au?
Bwana, mimi shemeji naomba umwambie tu mimi nitakuja baadaye, maana hapa kuna mazingira kidogo, si unajua bwana harakati zetu. Jambo zuri, ni kitu kizuri. Haina tatizo.
Sema nina usingizi hapa mwanangu eh.
Master Keys.
Jina lako likauki kinywani na bado mimi unanijia ndotoni, na mbona leo sikuoni machoni, umeondoka umeniacha na nani? Wendo ulisema mimi ndo nuru yako inang'ara gizani, hasa vipi tena mimi mwenzako umeniacha na nani? Au kisa sina chochote ndo umefanya uondoke? Uvumilivu ni popote, hata uendako mama, hisia zangu ni wewe tu, my baby boo, mwenyewe unaelewa, ungesema chochote.